Hapa nataka niunganishe na lile lilolisema CDF la chuo cha kivita. Anasema hicho chuo kipo lakini hakionekani. Sasa serikali iko pamoja nanyi. Kama kutatakiwa maboresho ya hicho chuo, kwa sababu nakumbuka mara moja nilibahatika kubebwa kwenda Jordan na Rais Kikwete, na tulikwenda kuangalia eneo unalolizungumza, na tulipokwenda kule tulifaidika sana. Tuliona jinsi wenzetu wanavyokuwa na mji mzima wa mafunzo ya kivita. Kwa hiyo jinsi uchumi unavyoruhusu, tutakuwa tayari kuwasaidia kujenga mji huo ili wanajeshi wetu wawe wazuri kwenye medani. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Tanzania tunategemewa. Tuko kwenye jumuiya nyingi, na jumuiya zote treaty zao la kwanza ni kuangalia ulinzi na usalama. Na kunakochafuka, Tanzania mara zote tunakuwa kwenye zile standby force zinazokwenda kwenye ulinzi wa amani. Kwa hiyo tunahitaji chuo cha aina hiyo, na serikali itakuwa tayari kutoa ushirikiano wetu ili chuo kifanye kazi inayotakiwa. Lakini tunapozungumza chuo cha vita, sasa hivi duniani tunapigana vita za aina tatu. Tunapigana vita hiyo ya medani kwenye field, lakini kuna vita ya kimtandao ICT, lakini pia tuna vita ya kiuchumi. Kwa hiyo whether ni chuo hiko au chuo hiki, vita vyote vitatu vifundishwe kwa mapana yake. Kwa hiyo nilikuwa nitoe rai hiyo. Lakini niseme pia kwamba haya ya maagizo ya ziara yangu ya mwisho nilishasema. Niseme tu kwamba pamoja na mafanikio tunayosherehekea leo katika kilele cha maadhimisho haya ya miaka 10, yapo masuala muhimu ambayo ningependa kuyaona yanatimia katika muda mfupi na muda mrefu ujao. La kwanza umelisema vizuri mkuu wa chuo, ni lile la kwenda kufundisha katika ngazi za chini, kwenye serikali za mikoa, serikali za wilaya. Kule ndiko kwenye raia wengi sana. Serikali zile ndio zinaishi na watu. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa huku ngazi za juu ni lazima yashuke kule. Mafunzo ya kimkakati lazima yashuke kule. Wanaoshika nafasi kule waelewe Tanzania inaelekea wapi. Na kwa maana hiyo mimi niwatie shime kwamba sasa wakati umefika kwamba chuo kijielekeze sasa. Mmesema mmeshatayarisha syllabus na mko tayari kuanza. Chuo kijielekeze sasa kwenye kutoa kozi hizo, na kama kutatakiwa msaada wowote kutoka serikalini, tuko tayari kushirikiana nanyi. Muhimu ni kwenda kufundisha huko chini ili nchi ikae na wazalendo ambao kweli wanaitumikia nchi hii. Kwa nini nasema ni muhimu kwenda chini? Kwa sababu serikali sasa inajielekeza kwenye kukuza uchumi wa wananchi, microeconomic development huko chini. Tumefanya sana kwenye macro, tumefanya miradi mikubwa mikubwa, tumefanya mambo mengi kwenye macro, lakini huku chini bado hatujajielekeza. Serikali sasa inakwenda kwenye mapinduzi ya kilimo, serikali sasa inakwenda kwenye kumnyanyua mtu mmoja mmoja kule chini. Sasa wanaoyatumikia hayo lazima wawe na upeo wa kutumikia au kuihudumia nchi yao. Kwa niombe sana mkatusaidie kuongeza au kuingiza huo ujuzi au maarifa kwa wale ambao tumewateua kushika ngazi za mikoa, wilaya hadi kule chini. Na nitashukuru sana likianza kwa muda mfupi. Nikisema hivyo niunganishe hapa na yale maombi niliyoombwa na alumni wa chuo hiki. La kwanza lilikuwa kuja kutoa mhadhara mara moja kwa mwaka. Nitafanya hivyo kila nitakapoalikwa, niko tayari kufanya hivyo.
Lakini la pili, taasisi za serikali zihudhurie kozi ndefu. Kama nilivyosema, ni jambo ambalo hata sisi tungefurahi kufanya. La tatu, teuzi. Nadhani tumejitahidi. Wengi waliopita hapa tunawakuta wako kwenye nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali yetu, lakini tukipata kanzidata ya waliopita hapa tutafurahi zaidi. Tuone wapi tunaweza tukawaweka, kwa sababu tayari walishapikwa, tayari wana mwelekeo. Kwa hiyo tutayafanyia kazi. Waheshimiwa viongozi na makamanda, nihitimishe.